Salmina Akbar show.
Show.
Salmina takabal malik yaumi da.
Allahu Akbar.
Ya musalli.
Ya salam.
Ya musalli.
Ya salam.
Vigeregere kwa mtoto tumzuri jamani.
Amependeza.
Basi leo tunamtoa ukumbi, jicho la hasidi lisimuone.
Kamsikiliza anasemaje? Kamsikiliza anasemaje? Kamsikiliza anasemaje?
Halo, kwa kamera huko hajaja hapo, bado.
Muhogo wa ng'ombe sijauramba mwiko.
Msitukane wakunga na uzazi ungalipo.
Halo Zahra, umepatia.
Basi kesho tutakuja kuendelea na wimbo mwingine, ila sasa hivi nenda kule chumbani kwangu, chini ya kitanda kuna mikoba yangu hii mitatu, niletee ule mwekundu.
Sawa.
Na leo tena.
Nakwambia, kwa nini unisikii? Chumba cha mke na mume hatumwi mtoto mdogo.
Mama yule mtoto lakini hana shida yoyote.
Hata kama hizo sio mila na desturi zetu, Zahra. Kwanza mimi yule mtoto hata simpendi.
Mama.
Mama nitake aje sasa.
Huu hapa.
Haya. Haya. Chukua hii shilingi 1.
Asante. Halo Zahra, mimi naenda.
Haya, karibu tena.
Haya.
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Shauri yako.
Kanga mpya, mali mpya, kina mama wazee, huyo anapita. Kanga nzuri na kanga mpya hizi, toleo jipya zitakazotoka mwezi ujao. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji, basi unaweza kusema ili ukaandikiwa jina lako. Umeona kitu hicho?
Mashallah. Hebu nisomee jina lake.
Kanga hii imeandikwa jina lake Waja Stara, nimestirika kwa kila hizara halitonifika.
Mashallah, niandikishie jina langu. Usije ukanikosa.
Sawa, hakuna shida. Kanga nzuri kabisa kabisa hizi, umeziona? Si umeziona?
Mashallah.
Kanga nzuri.
Unakumbuka mwaka jana uliponiletea hizi kanga?
Kanga hii kwani imeandikwaje?
Sitomwacha mume wangu kwa longolongo za mitaani.
Aha, naikumbuka kanga hii nayo pia ilikuwa nzuri sana sana sana. Nzuri, na jina zuri, na naikumbuka hiyo kanga nilikuletea. Kwa hiyo hata hii pia nafikiri itakuwa nzuri. Inakufaa. Aha.
Hizi ni kanga mpya.
Hizi ndio kanga mpya.
Mashallah.
Naam, hizi ndio kanga mpya zitakazotoka ndani ya mwezi ujao. Nafikiri zitakapokuwa tayari mimi nitawapitishia. Ngoja ulione jina lake kwa uzuri zaidi.
Nimependa. Kwani imeandikwaje?
Hii kanga bwana, jina lake ilivyoandika Waja Stara, nimestirika kwa kila izara halitonifika.
Haya, zinapatikana wapi?
Hizi kanga zinapatikana kwa Saleh Abdara. Nafikiri utakapoandika jina ukiwa tayari, siku nitapita, zikishakuwa tayari nitawaelekeza.
Haya, kama yeye atakuwa wa kwanza, mimi wa pili.
Basi sawa.
Shoga asubuhi. Natoka hapo kwa shambani.
Kila wakati anapata yeye tu, anatufanyia lalamishi toka hata kucheza na wewe. Sijafanya ulalamishi, nimecheza sawa sawa. Mbona Fatma amekula mara mbili hamjasema kitu? Fatma adanganya, anasema kweli unasogea mbele toka hata kucheza na wewe.
Sio kweli, mnamuonea tu, mnamuogopa kwa sababu ana shabaha sana.
Waache, mimi natoka, chezeni peke yenu.
Siti, njoo. Shikilia vizuri na usifungue. Ikisha mwambie ndege amerejea kwenye kiota chake na kuongeza shilingi 1. Naomba uende.
Wajibu kuwakemea, tusiache kuwalani. Wajibu kuwakemea, tusiache kuwalani. Wanaoleta udhia vizazi
Aja ng'ombe, sijauramba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Muhogo waja ng'ombe, sijauramba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Muhogo waja ng'ombe,
Kwa Abdalla Haji, kwa Saidi Asmani, kanga mpya, nguo mpya, mali mpya, huyo anapita.
sijauramba mwiko,
Kwa Abdalla Haji, kwa Saidi Asmani, kanga mpya, nguo mpya, mali mpya, huyo anapita.
usitukane wakunga na uzazi ungalipo.
Kwa Abdalla Haji, kwa Saidi Asmani, kanga mpya, nguo mpya, mali mpya, huyo anapita. Kwa Abdalla Haji, kwa Saidi Osmani, kanga mpya, mali mpya, huyo anapita. Kwa Abdalla Haji, kwa Saidi Osmani, kanga mpya, nguo mpya, mali mpya, huyo anapita. Kwa Abdalla Haji, kwa Saidi Osmani, kanga mpya, nguo mpya, mali mpya, huyo anapita.
Kakuagiza nini?
Amesema ndege yuko tayari na amerejea kwenye kiota chake. Halo, haya mimi naenda.
Sawa. Samahani, naomba kuona kanga.
Hii ndiyo kanga mpya itakayotoka mwezi ujao. Kama utahitaji, andikisha jina lako.
Sawa, naitaka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Fanya haraka uingie ndani.
Sawa, nakuja. Usisahau kuniandikisha jina.
Haya, sawa, asante.
Kila siku nakukataza swala hilo hilo moja. Kwa nini hutaki kunielewa?
Mume wangu,
Sipendi tabia yako. Lazima upate ruhusa kwangu.
nilikuwa nahitaji kuandika jina tu.
Madukani zimejaa tele, naweza nikakununulia yoyote unaitaka.
Tushukuru Mungu yule binti hajaweza kumuona. Kwa nini bado anaendelea kumtuma hapa nyumbani?
Nimechoka mama, maneno kila siku hayeshi.
Yataisha pale utapoacha kukutana na Hamisi. Mumeo kila kitu anakupa. Ni kitu gani unachokosa kwake?
Sioni sababu ya kujifanya kipofu wakati unaona. Huwezi kusukuma baskeli mbovu wakati umelikalia juu yake.
Mwanangu, maisha ni kujifunza, ila maamuzi unayo wewe. Lipi daraja la kuvunja na lipi daraja la kujenga?
Chechei mama.
Cheche, kachukue chakula chako jikoni ule. Ukishamaliza kula, chukua mkeka utandike pale kama kawaida. Anakuja leo bibi yenu kutoeni hadithi.
Sawa mama.
Haya.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا
Hakikisha unanipikia chakula changu ninachokipenda. Sitarudi mpaka sala ya Isha imalizike.
Sawa mume wangu.
Alafu jiandae ukasali.
Sawa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Umekuwa kwenye bega langu kila mara, haijalishi nyakati gani, ikiwa nzuri ama mbaya. Unanipa ujasiri na kuamini ipo siku utakuwa mke nami nitakuwa mume.
Mpenzi, watu wengi hutumia maisha yao kutafuta upendo wa kweli. Amini, hakuna mwanamume mwenye upendo wa kweli kama wewe.
Naam, ni kweli, lakini huenda nisiwe mkamilifu.
Kwangu wewe ni kiungo kilichokamilika. Kipenzi, acha niende kabla kile kizee hakijawahi kurudi.
Mpenzi nibembeleze kwa huba zako azizi, mwengine asipatize rahana zako pumbazi. Mpenzi nibembeleze kwa huba zako azizi, mwengine asipatize rahana zako pumbazi. Moyoni mwako nijaze kwa raha simanzi, moyoni mwako nijaze kwa raha simanzi, moyoni mwako nijaze kwa raha simanzi, moyoni mwako nijaze kwa raha hata simanzi.
Naamini ipo siku kile kizee chako kitakuacha. Itakuwa ni siku ambayo nina furaha sana ndani ya maisha yangu, na lazima niandike katika kitabu changu cha kumbukumbu.
Inahitaji muda zaidi.
Tunajikumbusha leo nguzo za Kiislamu ni tano. Ya kwanza Siti, ya pili Fatma,
Kutoa shahada, kusimamisha swala,
ya tatu Subira,
Kutoa zaka,
ya nne Hasina,
kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani,
ya tano Mariam.
Kwenda Maka kuhiji kwa kila mwenye uwezo.
Nguzo za Kiislamu ni tano. Ya kwanza kutoa shahada, ya pili kusimamisha swala, ya tatu kutoa zaka, ya nne kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ya tano kwenda Maka kuhiji kwa kila mwenye uwezo.
Haya, insha Allah. Kwa leo Mwenyezi Mungu atujalie salama, tumeishia hapa. Tunaomba kuondoka. Kesho tusichelewe, tuje mapema. We Fatma, unapenda kuchelewa na halafu umtoro wa kuja chuoni. Kesho ukichelewa na kusemea kwa mama yako na viboko unapata. Sawa?
Zahra, hebu kiangalia hichi.
Nzuri.
Kimekupendeza.
Bei gani?
Shilingi 5. Asante sana.
Nzuri.
Zahra, hebu hichi.
Yeah. Nzuri, unaona? Nzuri. Nzuri. Umeona hapa?
Aifola, aifola, aifola banda salama. Aifola imekufa, imebakia mifupa. Kigiru cheche.
Cheche cheche.
Alama donda.
Tumtoneshe.
Alama jipu.
Tumtumbue.
Naanza mimi. Anasema hivi Hasina anataka ushindane na sisi goloni.
Kwa hiyo
sisi tunataka wewe uwe upande wetu.
Sitaki mimi mlalamishi, siwezi kuwa kwenye kundi lenu.
Ukiwa kwa kundi letu utakuwa tusaidia sana, maana yake wewe una shabaha.
Sawa, lakini mkirudia tena sitokubali.
Haya sana.
Wenzetuni tukazungumzeni nje, maanake humu ndani kelele, sio kama tutafahamiana. Wenzetuni nje tukazungumzeni, labda nje tutafahamiana.
Haya sawa. Mama, najua nimekushtukiza ila nimekuletea hii zawadi yako.
Asante, asante sana mwanangu, asante. Hii zawadi, hii zawadi.
Imekupendeza?
Sana sana tena akiona babako hii. Oh. Hey.
Mama, nataka kurudi nyumbani.
Rudi nyumbani huko kwa kitu gani mwanangu? Kuna tatizo gani na mumeo nyumbani?
Nimechoka kila siku maneno. Hataki hata nionane na mtu. Hataki hata nitoke nje. Hiyo ni ndoa mama au kifungo?
Si kifungo, ni mapenzi na ndoa. Ndoa yameanza zamani, mababu na mabibi zetu na sisi wazee wenu. Mimi na babako tuko miaka mingapi tuko katika ndoa? Kwa sababu sasa tunastahamiliana, ananikataza namsikiliza, namkataza ananisikiliza. Ndio maana ikaambiwa ndoa. Ndoa haiji hasira, inakuwa si ndoa. Ndoa inakuwa kukatazana na inazidi mapenzi.
Lakini mama,
Ukiona soke kazeeka mwanangu, kakwepa mishale mengi. Stahamili kwa mume, hii ndo ndoa. Tizama mimi na baba yako mpaka leo tunakosana, tunagombana, lakini mpaka leo tuko pamoja kwa sababu ni ndoa.
Ndoa haitaki maskhara. Ndoa ni ndoana.
Sawa mama, nimekuelewa. Mama, mimi naenda.
Asante mwanangu, asante sana. Salimie mumeo, mpe salamu sana. Tutakuja zungumza eh?
Mke wangu, ndugu zangu wananisema nimekuwa na kuachia unazurura mwenyewe madukani. Wanajiuliza kwa nini tusifuatane sote?
Kwani lazima kuongozana na wewe? Na kwa nini wasikilize wao?
Mke wangu, mbona siku hizi umebadilika sana? Yule shoga wako simtaki hata aje nyumbani kwangu. Yule ndo anakufundisha hizi jeuri.
Nilipotoka dukani nilienda kumuona mama. Kipi kibaya alichonifundisha? Hutaki mtu yoyote aje humu ndani. Ulisahau kabla ya kunioa nilikuwa naishi nyumbani na mashoga nilikuwa nao.
Nyamaza, sitaki huo upuzi wako. Na kuanzia leo sitaki utoke hata hapo nje bila ya ruhusa yangu. Inapaswa uniheshimu na unisikilize, sio unaamua chochote tu unaweza ukafanya. Ujue wewe ni mke wa mtu sasa.
Juzi ulinifurahisha sana na kuongeza shilingi 1. Hakikisha unaongea naye.
Sawa.
Haya, nenda.
Anakwambia amehamisi kusubiri tena ameshindwa kuondoka.
Unasemaje?
Anasema amehamisi anamsubiri tena ameshindwa kuondoka.
Wapi anamsubiri na anamtakia nini mke wangu?
Mimi sijui, kila siku anamletea habari.
Hapana, sio kweli. Huyu ni muongo. Zahra hawezi kufanya upumbavu kama huo.
Mume wangu muongo, ananisingizia tu huyo.
We kila siku mimi unanifanya kama ni mjinga. Mimi nikitoka na wewe unatoka unakwenda kwa wanaume zako.
Hapana mume wangu, mimi hata simjui huyo.
Kweli mimi kila siku nakuja umenisahau.
Muongo mkubwa huyu. Muongo huyu. Anazua. Anazua huyu.
Huyu sio mtoto mdogo wala hazui, ana akili zake, na ndio maana moja kwa moja akaja mpaka hapa. Wewe mshikeni, wewe mzuieni, wewe mtoto.
Mama amefikaje ndani?
Zahra, ni swala gani hilo unaloniuliza kila siku na kukataza lakini unisikie? Je, umeona kilichotokea? Umefurahi? Na kuuliza umefurahi?
Sijui hata nifanye, nimechanganyikiwa. Nisaidie mama.
Zahra, umechanganyikiwa nini? Eh? Umechanganyikiwa nini?
Silie mama, silie, wala usisikitike.
Nisaidie mama.
Silie mama, silie, wala usisikitike, bali Mola mshtakie, utaona shani yake, bali Mola mshtakie,
He, jamani, taratibu mtaumizana.
Siti iko wapi sasa? Au amekatazwa na mama yake. Sikilizeni, itabidi tupambane kweli. Tumeshakuja, muko tayari? Ndiyo, tupo tayari.
Unakumbuka mwanangu, siku ulionifata ukanipa malalamiko yako, unataka kuachwa. Nikakwambia mwanangu, na kukunasihi mwanangu, nikakwambia ndoa zina changamoto, si kwako wewe, kwa kila pahala. Leo umeona matukio, umekwenda kunitia aibu mwanangu, umenitia na fedheha. Nitizame wapi niache wapi mwanangu, aibu ulonitia. Umeona matukio yako yalotokea
Hata kama yule bwana alikuwa mzee, lakini alikuwa anakupenda kwa mahaba ya dhati, anakupa mahaba yote kabisa, eh? Alikuwa anakupa mali, anakupa pesa, ulikuwa mzuri. Kipi ulichokosa? Kipi ulichokosa?
Halo. Ina maana mimi mmenipeleka kwa ule babu kwa sababu ya mali, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya nyumba. Halo. Hivi mnajua mangapi ambayo alikuwa akiyafanya? Hivi mnajua mangapi ambayo alikuwa akinifanyia mimi? Hata kiacha shoga yangu aje humu ndani, hata kiacha mimi nitoke nje. Kuna kitu ambacho hakijui. Sijawahi hata siku moja kuambia hicho kitu. Ana wake watatu, mimi ndo wa nne. Akirudi humu ndani kachoka. Kazi yake mimi nimpikie hiki, nimpikie kile. Haki yangu ya msingi mimi siipati. Hii ni ndoa gani? Ni ndoa gani?
Umemwona mwanangu?
makubwa makubwa, hajapata kutokezea hata siku moja. Aibu.
Sikia.
Na bahati yako leo umerudi mapema. Ungechelewa kuingia humu ndani, ungekiona kilichomtoa kanga manyoya. Kwa sababu wewe ushazoea, unajiwekea guarantee ukae nje mpaka usikie honi huu ndio unaingia humu ndani.
Samahani mama, sitachelewa tena kurudi.
Haya, asante mwanangu. Basi nenda kachukue mabuku yako, uandike kazi zako za skuli, kisha utafute mkeka utandike, bibi yako leo anakuja kutolea hadithi na wenzio.
Sawa mama.
Kwani piga mwanangu hivyo? Hana adabu.
Huyu ndo alosababisha ndoa ya Zahara kuvunjika. Huyu mtoto ni fisadi, tena ni fisadi sana.
Kuna nini huko jamani? Mbona nasikia makelele?
Sio Hadija kanimpiga mwanangu kibao.
Ala, mbona vipi unataka kuniua? Aka, huyu vipi?
Hata na bibi ka ndoa ya Zahra sikaiatisha.
Kapita hapa kusema ng'ombe imefunguliwa kwenye zizi. Alinisukuma nataka kuniangusha mimi mtu mzima. Aka, haya tena nao unaongea kitu gani?
Mama kaja Hadija akampiga kibao si kidogo. Anasema ati huyu kasababisha ndoa ya Zahra kuvunjika.
Nini? Umefanya nini?
Mimi sijui halo Hadija ananiambia nikachukua habari kwa Hamisi nikampeleke halo Zahra.
Ina maana wewe umekuwa kuwadi sasa? Nani kakufundisha mambo haya mabaya? Nani? Siku zote tunaambiwa usikaribie wanaume. Mimi nakukataza. Mamako anakukataza. Somo yako anakukataza. Kwa nini watu wanakuambia nje unachokitaka wanafuata? Wewe ukatazi kwani kila siku hapa?
Samehe bibi, samehe.
Kusamehe kitu kuanzia hii leo iwe mwanzo na iwe mwisho. Hana ruhusa kwenda kule wala kule wala popote.
Eti mama, na mimi nimefurahi hasa Zahra kuachwa. Kwa sababu ananifundisha mwanangu tabia mbaya. Kwa hivyo nimefurahi sana alivyoachwa. Basi mwanangu nyamaza. Nyamaza. Haya, nenda zako atafute mabuku yako, ufanye kazi zako za skuli, utandike mkeka, bibi yako leo atakuta hadithi nzuri atakutolea.
Unaona mambo haya dunia hii? Kaja kumuomba mimi na kazi jioni aje anisaidie watoto wangu. Matokeo yake anakuja kumfundisha ufisadi. Ah.
Lakini mama wewe ndio uliyotaka. Nilikwambia mamangu asiende kule, vibaya, ndio ujirani, ndio uhisani, itakuwa si vizuri. Unaona sasa lilotokea.
Mwanangu, tumejifunza na inabidi tuwe na hadhari tena sana, kwa sababu siku hizi dunia imebadilika.
Kweli.
Wewe unaifikiria ndiye, kumbe sie. Leo mambo kama haya ulifikiria, mimi sikufikiria. Wala wewe tunasema mtoto anamlea vizuri. Kwa hivyo kuanzia hivi sasa tuweke akili zetu makini.
Kwa watoto
Hamna muhali, hamna hivi, ili iwe mwanzo iwe mwisho.
na mwisho.
Wazazi na walezi, hebu tutafakari na tujiulize, wapi tunakosea katika malezi ya watoto wetu? Kwa nini udhalilishaji unaimarika siku hadi siku? Je, tunakaa na kuwaengaenga watoto wetu? Tunakuwa nao karibu na kuwasikiliza matatizo yao? Tunawaelekeza mema na kuwahadharisha na mabaya, au tunawaachia wajilee wenyewe? Hebu tuiache hii tabia ya kuwa tuna kazi nyingi na tumechoka. Tuache muhali, tusiwaachie watoto walelewe na kila anayeonekana mwema. Tuwe na hadhari, tubadilike, tubadilike jamani, tubadilike. Tuwe karibu na kuwaengaenga watoto wetu, watatusikiliza na hii itaweza kusaidia kuondoa kabisa udhalilishaji.